Naam, ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na siku njema. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Japo huu ni msimu wa baridi, viwango vya joto vimekuwa vikiongezeka na hivyo basi pia kupunguza hali ya baridi katika maeneo ya Nairobi, baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa na vile vile katika sehemu za kati. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba usiku wa leo tunatarajia kuwepo kwa mvua nyepesi katika maeneo ya magharibi mwa nchi, baadhi ya maeneo ya Nairobi na vile vile katika sehemu za kati. Lakini kesho asubuhi maeneo ya magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua nyakati za asubuhi, sawia na maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi na vile vile katika maeneo ya ukanda wa pwani. Hata hivyo, sehemu za Mombasa tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache, ilhali katika sehemu za Garissa na Mandera tunatarajia kuwepo kwa hali ya mawingu. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za Kitale na vile vile Kakamega, sehemu za Eldoret, Narok, Nakuru tutarajie vile vile mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi tutaendelea tuna hali ya mawingu na vipindi vya jua sawia na maeneo ya ukanda wa pwani hadi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Viwango vya joto navyo vitafikia nyuzi 24 hapa Nairobi, 29 katika sehemu za Mombasa na Lamu, ilhali Mandera vitafikia nyuzi 33. Na basi kwa hayo sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Kwa heri.